Show.
I have a family here, so ninajua kazi ambazo anazozifanya. And so thank you for that. I truly appreciate everything you do for the community.
Oh, you are
And today, our topic of discussion is the burden of being the first, the first achiever, the firstborn of the family, the first everything. And we'll just be talking about the pressures that comes with that. And I feel like you are the perfect person to have this conversation with, because obviously from his introduction, even in his pastoral work, you can see that like he is trailblazing and doing things differently from how others have done it.
To be the first. Na unatakiwa kuiangalia in different angles.
Mhm.
You don't have to be the first born to be the first.
Right.
Unaweza kuwa the first, mnaweza kuzaliwa watoto 20, but you are the first to graduate from school. And I'm a witness of that. Unaweza kuwa umezaliwa kwenye familia kubwa, but you are the first to come to the United States. So you have to be the first in different angles. So we have to see it in broad range.
Yes.
Now, there is a lot of responsibility behind to be the first.
Yes. Yes.
Beside of responsibility, there is a pressure behind it. Nilikuwa najaribu kuimagine, uangalie kwenye statistics za watu ambao wamezaliwa wa kwanza ndio wanakufa mapema.
Ah, the pressure.
You know why? Kwa sababu there is a time wanakuwa na act tofauti na walivyo. They don't want to show us weakness.
Yes.
Wanahitaji tu kutuonyesha kwamba they're strong and they can do everything in the best way they can. Nilikuwa najaribu kuangalia kwa wanafunzi tulionao Wisconsin, I think it's statewide. Watu ambao ni wa kwanza wanapita kwenye changamoto nyingi, and especially mental health. Kama ni shuleni, wao wanahitaji kuencourage wengine waweze kuwa kwenye nafasi ambayo
Yaani wao wanakuwa kama vile kioo cha wengine.
wanakuwa kioo, but licha kwamba wanapita kwenye changamoto nyingi, wao wenyewe hawataki kuionyesha.
Ni lazima wafiche ili waonekane ya kwamba
It's all about you ask others and impact others and motivate others, but what about yourself?
Yes. Yes.
Kwa hiyo iko pressure kubwa ambayo iko behind to be the first.
So how do you maintain that?
I think there is three things we can do. Moja, education is one. Tunahitaji ku-educate our community to know I can be the first. Hata wale tuliowaacha nyumbani, kwa sababu mimi ni wa kwanza kuja Marekani, ukimwambia hauna, hata kuaminia, kwa sababu anajua you are the first. Wanatupatia majina mengine, you are the Moses of the family, you are the Esther of the family. So you have all these names.
Yes.
We encourage kwamba no, you cannot show us weakness. We just need more and more and more from you.
And you cannot pour from an empty cup.
No, you can't. No, you can't.
Huwezi kama hii nani kikombe hamna maji, hamna juice. Huwezi kumpea mtu mwingine because hauna.
No.
So ni lazima tujifunze. I'm talking to the firstborn. I'm talking to the first achievers of the family. You cannot continue to pour out of an empty cup. Ni lazima ujifunze kusema hapana. You have to take care of yourself ili kuja kutake care ya mtu mwingine.
Na kuna kitu ambacho Biblia inatuambia vizuri kuhusu hili. Huwezi kumpenda, yani ili umpende mtu ni kwanza ujipende wewe mwenyewe. Ili uweze kusaidia ni lazima uanze kujisaidia mwenyewe.
Ujisaidie.